Wilaya ya Itilima inatarajia kujenga uwanja wa kisasa wa mpira wa mguu ambao utakuwa mfano kwa mkoa wa Simiyu ambao utaleta hamasa ya michezo. Mkuu wa wilaya ya Itilima Anna Gidarya amesema hayo wakati wa ufunguzi wa Bariadi FM Sports Bonanza katika uwanja wa shule ya sekondari Ikindilo, ambapo timu 44 zitashuka dimbani.
Tuna timu 44 ambao zoezi hili la mashindano litaendelea kufanyika kwenye wilaya yetu ya Itilima, lakini kwenye kata hii ya Ikindilo. Lakini pia nichukue fursa hii mkurugenzi kumpongeza mkurugenzi wetu wa Bariadi FM kwa kuandaa mashindano haya. Tunajua ni kila mwaka unaandaa, lakini kwa mwaka huu umeichagua Itilima kwamba ni sehemu mojawapo mashindano haya yafanyike. Binafsi kama mkuu wa wilaya nimefurahi kwa sababu kama Itilima sisi, mimi pamoja na wataalamu wangu pamoja na afisa michezo, tuko kwenye mikakati mikubwa ya kuhakikisha tunajenga kiwanja kizuri, kiwanja kikubwa ambapo tutachagua ni sehemu gani ambayo inafikika kwa urahisi, lakini pia sehemu gani ambayo tukijenga uwanja huo ambao itakuwa ina maslahi mapana kwa maana ya wananchi wa Itilima. Lakini mipango hiyo kwa sasa tunaendelea kufanya ukaguzi wa viwanja kwamba ni kiwanja kipi ambacho tunaweza kutumia, lakini kwa senta ya Lagangabilili tayari tuna eneo.
Mkurugenzi wa Bariadi FM Samada Maduhu, ambao ni waandaaji wa bonanza hilo, amesema mashindano hayo hufanyika kila mwaka na limesaidia kuwaunganisha pamoja wakazi wa mkoa wa Simiyu na kukuza vipaji.
Mwaka 2020, mwaka 2021 tulianza rasmi kuandaa bonanza kuchezesha michezo mbalimbali wilayani. Lengo kubwa lilikuwa ni kuwaunganisha watu wote, wanamichezo wote, wadau wote wa mkoa wa Simiyu kuwa kitu kimoja linapokuja swala la michezo ambalo linachangia pia kuweka umoja, mshikamano na usalama kuelekea katika maendeleo ya mkoa wa Simiyu. Watu wa Simiyu ni wachapakazi, wajasiriamali, shughuli nyingi wanazifanya wakati wa masika. Inapokuja wakati wa kiangazi, basi nasi tukaona kwamba kile ambacho wameshirikiana nao kwa pamoja katika kilimo, tumetoa vipindi vya kuhamasisha, kuwaelimisha. Sasa wanapopumzika kwa ajili ya kujiandaa na msimu mwingine, tukaona tuweke bonanza la michezo ambalo litaunganisha wanamichezo, litaunganisha watu wote wa mkoa wa Simiyu, lakini pia kuongeza mzunguko wa ujasiriamali katika mashindano haya, kwa sababu wachezaji wanakuza vipaji, lakini pia wanaongeza kipato chao kwa kucheza katika timu mbalimbali. Pia kupitia bonanza hili tuna ushahidi wa wachezaji ambao tayari wamesha vipaji vyao vimeonekana na wamepandishwa katika timu mbalimbali. Tunao ushahidi wa kwamba wengine wameenda JKT, Simba B na hata wengine wanashiriki ligi kuu ya Zanzibar katika vilabu vilivyoko kule. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo kwa uhakika bonanza hili limeleta manufaa makubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Simiyu, na tutazidi kuendelea kushirikiana na wadau.
Makocha wa timu ya Ikindilo na timu ya Polisi wamesema kupita bonanza hilo imeleta mafanikio makubwa kwa vijana, huku chama cha mpira wa miguu wilaya Bariadi wakiwashukuru waandaaji.
Kwa mfano timu yangu ya Ikindilo tangu tuanze mashindano haya kuna wachezaji wangu wawili wako Simba, mwingine under 20, mwingine 17. Wengine walikuwa wanachezea ile ya nani ya Tabora. Kwa hiyo ni moja ya faida kwa timu yangu ya Ikindilo na kwa vijana.
Mashindano haya mazuri ambayo yana ushindani mkubwa, lakini mashindano haya yamekuja kuwa chachu kwenye mkoa wetu kwa kuinua vipaji mbalimbali vya mpira. Sisi kama polisi, msimu wa mwaka juzi tulikuwa washindi watatu kwenye kombe hili, lakini tulitoa wachezaji karibia watatu ambao wameenda kucheza ligi daraja ya kwanza kwenye timu mbalimbali. Kwa hiyo mashindano haya yamekuwa yakiinua vipaji mbalimbali kwa sababu kwanza yanafika sehemu mbalimbali, yanafika kila kijiji cha ndani ya mkoa wetu wa Simiyu.
Naitwa Mohamed Mangu, ni mjumbe wa mashindano mkoa wa Simiyu, na hususani mashindano haya Bariadi FM yanasimamiwa na chama cha mpira mkoa wa Simiyu. Lakini katika wakati wanaanza kuleta shindano hili, chama cha mpira mkoa wa Simiyu hakikusita, ambayo kiko chini ya mwenyekiti wetu Charles Osuri. Lakini akawa amependa mfumo wa mkurugenzi wa Bariadi FM kwa kuleta mashindano haya, kwa sababu ni moja ya kuibua vipaji, na ndio maana tangu msimu wa kwanza vijana wengi sana mkoa wa Simiyu hapo wamekuwa wakitoka wanaenda kuchezea sehemu mbalimbali.
Mechi ya ufunguzi wa bonanza hilo kati ya timu ya Polisi FC na Ikindilo FC imeamuliwa kwa mikwaju ya penati baada ya dakika 90 kumalizika kwa timu hizo kufungana goli 1-1, ambapo Polisi walishinda penati 5-4 na mshindi wa kwanza Polisi FC amezawadiwa shilingi 200,000 na mshindi wa pili Ikindilo FC amezawadiwa shilingi 100,000 na wadhamini wa mashindano hayo Bariadi FM.